Ya kukabidhiana soko hili. Mheshimiwa Waziri, mimi leo sikupangwa kama ni mzungumzaji, lakini kwa ruhusa yako naomba uniruhusu niseme kitu kimoja kwa njia moja njia nyingine. Ukiachilia mbali Kendwa, hata Nungwi, maeneo ambayo wawekezaji wameweka mahoteli yao, kuweka vyombo kwa mwana Nungwi imekuwa ni haramu, isipokuwa waweke chombo cha kitalii. Eneo hili tunalolizungumzia bado lina taswira halisi ya kumilikiwa ni eneo na wavuvi hawa, si eneo ambalo limezungushiwa fensi tu. Hata ukiangalia maeneo ya nje, tukiruhusu wawekezaji, manake vyombo vyao havitotakiwa tena kukaa maeneo haya. Vyombo hivyo vitalazimika vikae sawa sawa na eneo la soko. Vyombo tulivyokuwa navyo katika kijiji hiki, eneo hili litaingia mara saba, haviwezi vikaenea. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba swala hili la kulipanua eneo la soko, tunajua serikali na wawekezaji wajanja wajanja inawezekana wameshauza na watu wana hati katika hayo maeneo, lakini bado hatuchelewi, hatujachelewa. Ni vizuri tukaweza tukacontrol hao wawekezaji kabla hawajaanza kuwekeza, kwa sababu wakisha kuwekeza itakuwa ngumu sisi kuwaelezea na kuweza kuwazuia, kwa sababu utalii nao wana nafasi yao. Lakini ningeomba sana serikali hii tukufu ipanue hili eneo lote ambalo lina hivi vibanda na vyombo ambavyo wananchi hawa wa kijiji cha Nungwi wanalitumia lielekezwe katika serikali. Mheshimiwa Waziri, kabla hapa mimi nilikuwa ni mwanasheria, najua vizuri sana maeneo haya na najua mtazamo halisi wa serikali na najua namna gani wananchi hao wawekezaji waliopata maeneo hayo wameyapata kivipi. Serikali ilikuwa na nia ya dhati maeneo haya kuyaachia yawe maeneo ya uwazi, lakini kutokana na mabadiliko ya serikali, kutokana na mifumo na viongozi wasiokuwa na nia thabiti, maeneo haya sasa hivi ukienda ameshatoka hati kwa wawekezaji. Nia ya serikali, mimi nilikuwa ni wakili na miongoni ambao nilikuwa nashughulikia maeneo haya ni mimi. Serikali miongoni mwa maeneo ambayo walikuwa wamezuia hati za uhamishaji yasitoke ni haya tunayozungumzia. Ninakumbuka hata eneo la Mzee Jaluo, Mzee Jaluo alinifuata mimi analia, hati haitoki, hili ni eneo la serikali kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya soko la Nungwi. Lakini sasa hivi yote yanaenda, wanapewa wawekezaji. Ili Mheshimiwa Waziri uwe nalo eneo hili, tuko sisi halijokutosha. Tuna maeneo mengine Ucheliwa kule maeneo karibu na shule. Juzi tu wananchi walifuata wanalalamika, wameshapewa agizo watoke katika maeneo hayo, swala waelekee wapi wavuvi wao. Hali kama hiyo ipo Kidoti, kuna mwekezaji kaekeza, aliacha mita 30 kwa ajili ya diko, lakini sasa hivi lile eneo lote kazungusha fence. Waliouza hilo eneo mita 30 zile pale hawakumuuzia mwekezaji, lakini wameziweka kwa ajili ya wananchi. Mwekezaji kachukua, serikali ipo na inajua kinachoendelea pale. Mheshimiwa Waziri, haya mambo yote tunayozungumza yako chini ya wizara yako, tusaidie kwa hili.
Mimi huwa napenda tu niseme ukweli sehemu yoyote, na ukweli mara nyingi huwa unauma, si ndivyo? Maana mheshimiwa, kwa mfano mheshimiwa mbunge hapa amezungumza hayo maeneo yameshatoka hati. Mimi nakiri kweli mheshimiwa waziri, na mwenyewe kasema yeye akiwa mwanasheria wa kipindi hicho ameyasimamia haya. Inawezekana na yeye mheshimiwa mbunge ameshiriki kusimamia haya maeneo yatolewe. Nasema inawezekana. Kwa sababu kwa mfano hayo maeneo aliyoyataja hapo, mimi sasa hivi ninatatua mgogoro hapa pembeni hapa, ile eneo ile hapo limetoka hati mbili, limetoka hati mbili. Hati moja kauziwa Muhindi. Tena angalia ujanja uliotokea. Haya yanayozungumza yote Sadifa hayupo, mimi ndo ninapapatua nikishirikiana na masheha hawa.
Muhindi, ile kampuni anaijua mheshimiwa huyu. Halafu wananchi hawa, maana wanaouza ni wenyewe. Kuna mzee kamtaja hapo, wameiuzia kampuni nyingine. Hiyo kampuni wao ndio wameuziwa mwanzo, hawajapata hati. Kuna mjanja tayari kapata hati, huyo Muhindi. Unanielewa vizuri hapo mzee? Sasa mgogoro uliokuwepo, na katibu mkuu Kilangi katoa barua juzi, anamwambia mkurugenzi mtendaji wa ardhi warejeshewe hao wananchi walioiuzia hiyo kampuni, maana kiasili wao ndio wenyewe wa eneo hilo. Na mimi nakubali kwamba kiasili ni wenyewe hao wananchi. Sasa utalii, mheshimiwa mbunge, haya maeneo mnauza wenyewe, ni bora mngekuwa hamuuzi, mnafanya partnership. Bahati nzuri wewe ni mwanasheria, naomba tuwaongoze watu wetu wafanye partnership. Dubai walifanya hivyo, mheshimiwa waziri, wamepita maeneo mengi kuliko mie. Watu wao walikuwa matajiri kutokana na ardhi zao, wamefanya partnership na watu, huyu wanapata hiki na huyu wanapata hiki. Leo hii watu hao matajiri. Leo hii maeneo yote yameshauzwa, halafu leo hao hao na waliouza ni wenyewe. Ni kweli kuna maeneo serikali walishiriki, kwa maana kwamba watu wa ardhi huku, mheshimiwa waziri, ni kweli kuna migogoro kweli kweli ya ardhi ambayo mengine imeingizwa na watu wa ardhi, wengine wameingiza wenyewe wananchi hawa, maana ishu umiliki, wengine wanauza mara mbili mbili, wengine kama ambavyo nilivyosema hapa. Sasa hivi mimi napambana kutatua hii migogoro na alhamdulillah inakwenda kidogo kidogo kwa mujibu wa uwezo wetu. Yeye mwenyewe anafahamu. Kwa hiyo tutaendelea kutatua. Kwa mfano huu mgogoro aliosema mheshimiwa mbunge hapa, hawa wavuvi wanaoondoka.